لا تتكلم بغير علم، لا تتسلق العلم من غير أبوابه.
Ngapi katika maasi ambayo kwamba sisi tunayafanya? Je, maisha yako namna ilivyo utamlaumu nani? Maisha yako namna hali inavyokwenda utamlaumu nani? La shaka wa kumlaumu ni wewe nafsi yako. Ni uketi chini uiangalie nafsi yako. Mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yake mimi niko wapi? Katika makatazo yake mimi niko wapi? Kisha angalie maisha yako namna ilivyo.
An Abi Barda al-Aslami qala, hadithi ambayo kwamba imetokana na Abi Barda anasema, nada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alilingania bwana mtume, alinadi mtume sallallahu alayhi wasallama hatta asma'a al-awatiq. Faqala, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ma'shara man amana bilisani, e mkusanyiko wa mtu ambaye kwamba aliyeamini kwa mdomo wake, kwa ulimi wake peke yake, yani aliyetamka Uislamu wake huko katika nini? Katika ulimi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walam yadkhulu al-iman qalbahu, wala imani haijaingia katika moyo wake. Anasema, la taghtabu almuslimina, msifanye kazi ya kuwasengenya na kuwataja ndugu zenu Waislamu, msifanye shughuli kama hizi. Wala tattabi'u auratihim, wala msizifuatilie aibu zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza, anasema fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslim, kwani yeyote ambaye kwamba atakayefuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, tatabba'a Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye hatamuacha, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atazifuatilia aibu za mtu kama huyu mwenye tabia ya kufuatilia aibu za ndugu yake. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman tatabba'a Allahu auratahu yafdahahu, na yoyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayefuatilia aibu zake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umfedhehesha mtu kama huyu, wala fi jawfi baitihi, hata kama mtu huyu yuko ndani ya nyumba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibu zake atazieneza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uyub, aibu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuziweka wazi. Kisa na maana ni kwa sababu yeye ameshindwa kuwastiri ndugu zake Waislamu, na akawa ni mtu ambaye kwamba mwenye kufuatilia aibu zao, na kisha mwisho wake ni mwenye kuzitangaza.